Mheshimiwa Rais alipokuja Songwe, Mbozi, mgombea wenu nilipewa nafasi ya kuzungumza. Nikasimama kuomba barabara Mloka Msamba kwa kiwango cha lami. Tumeiomba sana ili mkitoka hapa Itaka mpande kwenye lami, mwende kwenye lami, mteleze tu. Lakini faida yake tukipata Mloka Msamba ni rahisi kuja kuomba hii barabara ambayo imetuzunguka, kwa sababu ni barabara ya TANROADS yote. Watatamani wazunguke huku wakishamaliza ile pale. Kwa hiyo hatutapata lami huku kama tusipoomba maombi mazuri kule, hatutapata. Rais alisema anakwenda kujenga barabara, lakini pia niliomba pembejeo za kilimo, na mama aendelee kuwapenda wanambozi kwa kutoa pembejeo za kilimo kwa bei ya ruzuku. Ndiyo rais pekee aliyethubutu kutoa mbolea kwa bei ya ruzuku. Nchi zingine bado. Hebu tusikilize mama alinijibu nini. Alisema,
Nataka niseme mambo madogo sana. La kwanza, la ndugu yangu Mnkondya, yale mambo ya ujenzi wa barabara Mloka Kamsamba, hiyo barabara inakwenda kujengwa, haina shida, inakwenda kujengwa. Lakini ombi lake la pili ni mbolea, na akasema haijaingia bado. Sasa nilikuwa na cheki na waziri wa kilimo, kaniambia yafuatayo, ameniambia yafuatayo kwamba mbolea tayari imeshaingia, bado kusambazwa.
iwe mwewe unaisa kujibu mbombo. Yaani mwalimu akujibu, anjibu na hamkulima na mdalavuma njibu. Fuzo kweli? Mwewe fande mwana biye mwe. Mwana biye mai. Asanteni sana kwa maombi yenu. Tukutane Oktoba 29. Baada ya hapo nitarudi tena nyumbani tuzungumze maendeleo. Naamini mnakwenda kunituma. Asanteni sana, Mungu abariki.